Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Sema kwamba mimi ni msanii, yani sawa sawa na mchezaji tu, kwamba na uwezo wa kuhama kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Ninachoangalia ni maslahi na ninapoenda. Kwa hiyo mimi nilichokiona, naweza nikawepo kwenye lebo yoyote kama hivi mnavyoniona hapa, nipo kwa Shishi Gang, lakini mwanzo kweli nilikuwepo kwenye lebo nyingine, lakini kwamba hile haiwezi kusumbua mimi kushindwa ku step forward. Kwa hiyo nimebadilisha lebo baada ya maongezi, timu moja kwenda timu nyingine kuongea na tumeelewana, tuseme kama wameninunua. Yeah.
Usajili huo.
Huu ni usajili wa dirisha dogo, Shishi Gang.
Nimesajiliwa.
Yeah.
Yaani kama Yanga tu.
Kama Ronaldo kutoka Manchester kwenda Real Madrid hivi.
Ukiona kama Ronaldo katolewa wapi?
Kutoka Manchester kwenda
Yaani hapa haina kulemba. Yaani hapa kama Arsenal. Ukitoka anaingia mtu. Si umeelewa? Another question.
Msanii wetu anaitwa Lawrence, lakini hapa
Ni kuna masharti magumu kidogo. Tofauti na lebo zilizokuwepo za mchangani. Si umeelewa eh? Hapa yupo kwenye step ambayo anaichungulia kabisa kwenda Liverpool. So hawezi kudank dank.
kubwa dunia.
Yes. Another question. Yes.
Hii sio mara ya kwanza kumsajili msanii.
Wewe na wewe tangu lini? Umeanza?
Sawa, swali.
Wewe ulisikia?
Anyway, sawa.
Twende twende twende.
Sawa, hii sio mara ya kwanza kumsajili msanii. Nakumbuka ushawahi kumsajili Gaucho.
Ndio.
Na hakwenda vizuri.
Yes.
Unawapa mashabiki zako uhakika gani kwamba msanii unamsaini kwa sasa atafika level ambayo Gaucho hakufanikiwa kufika?
Swali lako zuri, ningependa kulijibu kwa upana zaidi. Kipindi hicho nilikuwa tu ni Shishi, Shilole, sikuwa na kuna mtu ameleta uchawi hapa au? Hata kwenye hizi place ndogo ndogo jamani. Jamani. Tuacheni na sisi tufanye place zetu. Litakuja kwa msanii wangu.
Lifiki.
Okay, kama nilivyosema kipindi kile ilikuwa ni Shilole tu peke yangu, sikuwa na timu. Kumbuka nina timu Shishi ambayo ni kubwa sana na ni backup nyuma, na nafurahi kuwaona wako hapa timu Shishi. Na vile vile sasa hivi Shishi amekuwa mkubwa sana. By the way, niko worldwide. Yaani mimi sijataka tu mambo makubwa, lakini mimi ni msanii mkubwa sana. So kipindi kile Gaucho nilikuwa namsupport ili naye asogee. Unajua hata mzazi anapokuwa anakubeba lazima na wewe ujishikilie mgongoni. Kwa hivyo nilikuwa nataka kumuonyesha mwanga Gaucho bila kuwa na maslahi. Mimi saizi na maslahi naye. Kwa sijui tumeelewana. Kwa Gaucho ilikuwa tunafanya kama family, kama mdogo wangu, haikuwa kibusiness zaidi. Nadhani nimeeleweka jamani. Mwingine?
Alafu
We tena, mbona kama wapi wenzio nafasi?
swali kishi.
Maswali yako magumu magumu sana. Mimi sijajipanga yani.
Sawa. Mara ya mwisho nazungumza na Baba Levo, alisema kwamba Shishi Gang ni lebo kubwa.
Ndio.
Yaani kwamba msanii atakapo kwa Baba Levo basi kwa Shishi Gang naye yupo.
Yes.
Ila kwa kauli yako umesema kwamba unaweza kumsaini msanii kutoka kwa Baba Levo kuja Shishi Gang. Sijaelewa hapo.
Yaani Baba Levo wale ni wasanii wake. Bado hawajaingia Shishi Gang. Tuko kwenye mazungumzo. Tumesema Shishi Gang inahitaji watu ambao wanajielewa. Kabla hujaingia huko umejitathmini. Baba Levo anajua kama msemaji wa Shishi Gang. Na yeye pia anatakiwa kuangalia ya kwamba kabla tujaingiza wasanii hawa kwa Shishi Gang, mimi pia kama yeye wasanii wake amejipangaje? Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo. Yeye pia anatamani wasanii wake waingie Shishi Gang. Wakikizi vigezo na masharti wataingia na tutawa announce tena. You guys, do you understand me? Mwingine
Yeah. Na narudia tena kwamba Shishi sio mtu wa kawaida. Mipango yake sio ya kawaida. Kwa hiyo tuna mipango mingi ambayo tumepanga kabla ya kuwaita nyinyi. Kuna vitu ambavyo tumevipanga ambavyo mimi naamini kabisa tukivifuata kama tulivyopanga lazima nifikie hiyo sehemu ambayo wewe mwenyewe unahisi mimi natakiwa niwe. Kwa hiyo sisi mipango ipo na itatendeka, kwa sababu naamini baada ya hii press, sijajua uongozi, lakini tayari kuna video ambayo inafuata. Kwa hiyo naamini kabisa mipango ambayo tumeipanga haitokuja kuniangusha hata siku moja.
ni juu, ni ngoma juu ya ngoma.
Juu ya ngoma.
Baada ya hapa Tutaachia ngoma ambayo mashabiki wataifuata YouTube na wataona, na baada ya hapo tunaachia ngoma nyingine.
Hatuna jambo dogo.
Yaani tuko vizuri kiufupi. Yes, ndiyo Bongo 5.
Swali moja ingawa halihusiani sana na shughuli ya leo utambulisho, linahusiana na Shishi Food.
Ndiyo baba.
Shilole, kwanza tukupongeze sana kwa juhudi zako ambazo unafanya.
Asante. Asante.
Nimeona hata wasanii wa nje wanakuja wanakula Shishi Food, hawaendi huko Hyatt, hawaendi Serena, wanakuja Shishi Food. Tukupongeze sana. Swali langu linaenda kwamba tumeona umebase sana kwenye chakula.
Asante sana.
Nafasi ambayo unaipata kukutana na msanii kama Wizkid, Tiwa Savage, Mopao na wengine ambao wamekuja Tanzania kwenye shughuli zao. Ya, Mopao, Koffi Olomide, shukrani bro. Nashukuru kwa kuna nini. Hatuoni vitu vikifanyika. Okay, tuongelee kwenye Shishi Food. Una plan gani? Wasanii wanakuja wakubwa kama wanawatumiaje ukiwa kama Shilole? Hilo ni kwenye masuala ya chakula. Hatuoni hata labda tuambie nafungua mgahawa Nigeria, fungua mgahawa labda South Africa wa Shishi Food. Hilo kwenye upande wa chakula. Una plan gani kuhusiana na hiyo? Unapata hizi nafasi kubwa sana. Tunajua kila kitu kuna wakati. Mwisho wa siku vitapotea, atakuja mwingine, atavitumia vizuri, atakuwa mtu mkubwa sana worldwide kwenye masuala ya chakula.
Ni kweli.
Kwenye usanii, ngoja kwanza nimalize.
Acha nijibu swali moja moja. Sijasoma elimu hiyo unaoifikiria ya ku back to back.
Okay, sawa.
Acha nikujibu jibu moja, alafu utaniuliza tena swali.
Yeah.
Kwanza nashukuru kwa pongezi zenu, na vile vile ninamshukuru Mungu kwa Shishi Food kuwa ninapata mialiko, amini kupata wasanii wakubwa kuja kula hapa. Sio jambo dogo, ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Na vile vile ni the way ambavyo nimebrand biashara yangu. Kusema ya kwamba nisiishie tu kwenye chakula, kuna labda vitu tutegemea kuvifanya. Kuhusu alivyokuja Wizkid na Tiwa Savage tuliongea, lakini management zao kwa kweli ni ngumu kidogo, niwe mkweli. Nikaona bwana isiwe tabu, tutafanya tu siku nyingine panapo majaliwa, japokuwa wananikubali wenyewe 100%, lakini meneja wa Wizkid ananikubali sana na amearrange, iliingilia tu corona hapa katikati, lakini alikuwa amesha arrange kwamba nitaenda Nigeria tutafanya kazi na Wizkid. Hiyo ni ukweli, haina uongo, na ninaongea kila siku na meneja wa Wizkid. Ilikuwa shida ni kwa meneja wa Tiwa Savage kabisa, hiyo inajulikana, kila mtu na management yake. Tukisema kwenye swala la Mopao Mokonzi, Koffi Charles Olomide ambaye alikuja juzi hapa Jumanne, tangu amekuja kula chakula changu, anakula hii simu inaita sana hii. Itakuwa kuna msiba hii. Tangu juzi alivyokuja hapa Shishi Food, amependa chakula changu. Jana nikampelekea chakula changu, na leo nimetoka kuwepo na Charles hotelini kwake hapo Hayat, nilipelekea chakula na vile vile tumefanya mazungumzo ya kuhusiana na kazi ya mimi na yeye. Kwa hiyo tumekubaliana wimbo ataandika yeye kwa lugha ya Kifaransa na English, kwa sababu tu amependa the way mimi nilivyo, kuanzia nikiwa kama owner wa Shishi Food, nikiwa kama binti, kama yes of course, na nikiwa kama artist. Kwa hivyo anapenda asiniache hivi hivi. Nitakwenda DRC Kinshasa kwao, tumeshakubali kwa Koffi, yes. Kweli naenda. Tatizo kuna watu hawaamini. Yaani shida iko wapi? Ndio nasema ninaenda, akienda anasafiri Ijumaa, tushazungumza. Nitakwenda Kinshasa kwa ajili ya kutengeneza wimbo na kushuti video. Ameniambia studio yake anao na ana hoteli yake kubwa ya nyota 5 ambayo ndio nitashutia na video hapo. Kwa hiyo ni kifupi ni kwamba nimepata zali la mentali kwa Koffi Olomide. Yes. Hivyo kwa hiyo nafasi ambayo nimepata nzuri na sijaiacha ni hiyo. Kwa hiyo tuna communicate, tunawasiliana mimi na yeye. Mambo ni mazuri sana. Nadhani mnajua na binti yake yule, binti pia ananielewa na anafahamu kazi zangu. Kuna swali jingine?
Labda nimalizie tu.
Oxygen hawezi. Hataweza. Hataweza. Jux, hata Jux alipopote alipo hataweza. Na hivi sasa hivi na stress za Vanessa hawezi kabisa. Kwa hivyo Jux tumwache kidogo, situation zake tunazijua ni ngumu, tumpumzishe. Yeye mwenyewe pia ana shida na za watu ndugu zake bado hajazitatua. Nilimsamehe kama binadamu. Kuhusiana na Nasibu, Nasibu analijua na deni langu mimi naye nilishamwambia halifi. Ahadi ni deni, lazima atimize. Na amepromise. Hivi sasa hivi tuko jikoni, vijana wangu wanaandaa kutengeneza season 3 ya Shishi. Na kwa sababu kesho ninasafiri kwenda Kahama, nitamwambia swala hili, piga ua garagaza, lazima amalize tatizo lake. Sababu aliahidi mbele ya hadhara. Uongo kweli? Kwa hiyo Nasibu ndugu yangu, umeyakanyaga, lazima uyamalize. Na ninajua atayamaliza tu kwa aina yoyote ile. Mimi ni dada yake, najua ananiheshimu, tunaheshimiana. Anapenda kuona nikiwa nafanikiwa. Yes. Mwingine? Harmonize alishagalipaga deni lake, tena alilipa nikiwaga niko honeymoon. Zamani alilipa, hadaiwi.
Alilipa no.
Alilipa hela nusu ya Noah. Kwa hiyo nilishukuru, japo ilikuwa japokuwa haikuwa Noah, lakini alilipa hela nusu jamani. Kwani uongo? Si ametoa kuliko mtu ambaye hakuwa ametoa kabisa. Utamfananisha na Jux? Jux mpaka leo akiona simu yangu anakata. Naambia Jux, nina shida na wewe, nataka nikuletee chakula cha bure. Pokea simu hapa watu direction. Ah, Shishi nilikuwa na shuti. Vitu gani hivyo? Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Ehe. Wa logo umetuzingua, lakini ni kwamba nilikuwa kwenye plani na mchakato ulikuwa kama huo, na mwamba kutoka Rachuga ndio ameshinda logo hiyo ambayo ndio itakuwa logo popote ni hii, si ndio? So guys, namkabidhi pesa yake, niwaonyeshe au nimpe tu? Msije mkasema hakumpa, ilikuwa ni karatasi na wajua. Acha nifanye kwa vitendo. Lakini mimi sio la ndogo mangi. Eti, ni kipaji chake kimemtoa au unasemaje? Hii ni mtaji blaza, I swear to God, kwa mimi ni mfanyabiashara. 200,000 ni hela nyingi sana. Kama utaskuti tunahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. This is a 209 shillings. Guys, mmeziona eh? Ni hizi hapa hela. Kashinda mshindi wetu wa logo ya Shishi Gang. Anaitwa nani tena jina?
Godwin.
Godwin, asante. Umeona wachawi waliofanya eh? Yaani yote ni kwa sababu tu ananionea wivu, huwezi kuniroga. Asanteni sana waandishi wa habari. Mungu awabarikini sana, nashukuru sana. Umeme umekatika?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.